Mwana Has Billion, ninaanza na komenti, na komenti ya kwanza naitoa kutoka kwa Ramadhani. Anasema hivi: huyu mtu naye ameshaombwa msamaha vya kutosha, kama vipi bro, mrefti tu. Lakini pia ninaenda kwenye komenti ya Sudi Brown, anasema basi hapo Konde anatamani ageuke kuwa hilo jinzi. Komenti ya tatu ni komenti ambayo pia naitoa kwa mtu mwingine ambaye anafahamika kama Neri Business. Anasema hivi: hizi picha Kajala zitamfanya Makonde mwisho wa siku afanye kitu kibaya. In bracket akasema kumtoa mtu kafara na theni amtumie chawa wake kuhakikisha unanasa ujauzito. By the way, ninayo story ya kile kinachoendelea kati ya Kajala na Harmonize na namna ambavyo pia mashabiki wameongea vingi. Utasikiliza moja baada ya mwingine. Kabla ya kupeleka kwenye story kamili, ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kututembelea hapa HBTV, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba niupeleke moja kwa moja ukasikilize mwenyewe A up to Z.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, picha hizi tatu za Kajala, picha mpya kabisa, wanasema brand new pictures, ambazo amepost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, zimewafanya mashabiki waongee mambo mengi mno kuhusiana na Harmonize. Moja ya watu maarufu ambao alijitokeza na kuweza kuachia moja ya komenti, kabla sijaupeleka kwenye komenti hizi ambazo nimezilenga kwa ajili yako, ni komenti ya kakake Diamond Platnumz, Romy Jones, ambaye alikuja hapa na kuandika ujumbe uliojibu kile ambacho Kajala pia alikuwa amekiposti. Aliposti moja ya picha ambazo unazitazama kupitia hii video na baadaye akaisindikiza na caption ambayo ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kizungu kama ifuatavyo: It scares me how temporary everything is. It scares me how temporary everything is. Romy Jones akaja kujibu hii akasema hivi: Kajala, nothing is permanent. Nothing is permanent. Na hapa ndipo komenti ya kwanza ambayo nilisogeza kwa ajili yako kutoka kwa Sudi Brown, nayo pia ilichomoza Sudi Brown akisema, basi hapo Konde anatamani hata angekuwa hilo jinzi umvae aingie ndani. Basi hapo Konde anatamani hata ungekuwa hilo jinzi umvae aingie ndani. Ninazo komenti za mashabiki wengine ambao wamejitokeza na kuzungumza mengi kuhusiana na Kajala, wakimsihi aungane na Konde, amkubalie Harmonize, ikiwezekana awe mtu wake. Ninayo komenti kutoka kwa Engineer Jovin Mjenda, anasema hivi: jamani, wale wote wa pisikari basi mkuje humu muangalie hiki amlichoposti Kajala. Lakini Mr. Tairo yamekuja akasema, hakika unafaa kuwa mama Konde. Nikaipata pia komenti nyingine ambayo nilikusomea mwanzoni kutoka kwa Ramadhan. Yeye alisema hivi: huyu mtu naye jamani ameshaombwa sana msamaha tena vya kutosha. Konde unaferi wapi brother? Kama vipi left tu ndugu yangu. Ninayo comment ya Edgar John ambaye naye amekuja hapa akaweza pia kuuliza swali kidogo. Edgar anasema hivi: ulimpa nini huyu Makonde my friend? Mbona anakuwa kama akatukana kidogo, hajatukana by the way, anazungumzia mtu ambaye labda amezama mpaka akapitiliza kwenye jambo ama hayuko sawa kiakili. Mbona kama amekuwa hivyo? E bwana, Yaani kila kukicha anahangaika tu na wewe. Ulimpa nini Kajala? Hebu tupe hiyo siri basi. Nikaipata pia comment nyingine mwana Has_Billion ambaye ilikuwa imetoka kwa Boniventure. Yeye alikuja akasema hivi, da Harmonize kakangu da, akawa amemalizia hivi tu. Lakini baadaye nikaipata pia airtime kutoka kwa Chumami_2, alisema hivi, Mama Paula si amkubalie tu huyo kiumbe aache kutupigia kelele. Mama Paula si amkubalie tu huyo kiumbe aache kutupigia kelele. Legend yeye akasema hivi, basi ungekuwa umeshajisogeza kwa Konde, huenda ungenoga zaidi ya hapo. Hatari. Ibn anasema hivi, hii ndiyo furaha ya Makonde ndugu zangu. Yaani ni noma. Nel Business ananiambia hizi picha yule Makonde atakuja kumtoa mtu kafara yule chawa wake, na kisha ahakikishe amekupata ujauzito. Nadhani alikuwa anamaanisha amekupa ujauzito. Akamalizia kusema hivi, we subiri tu. Nikaipata pia comment kutoka kwa Ibrahim akasema hivi, ndugu yetu Kajala utakuja kutulu, nadhani anasema utakuja kutuulia Makonde wetu ndugu yangu. Noma. Nimepata pia comment ya official Faustin, amekuja akachia tu emoji za love makopa hivyo akamaliza. Nikaipata pia ya Willy Dangote akasema hivi, Kajala, kwenye moja kati ya hizo picha ulizoposti hapo ulishika nini? Bwana, hatari. Mimi kazi yangu ni kuendelea kukusogeza karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na moja kati ya update ambazo zimenifikia ni update hii ya mashabiki kuandamana ili Kajala aweze kurudiana na Harmonize. Yapi ni maoni yako pia mwana Has_Billion kwa vile unavyoviona mitandaoni na kwa yale pia ambayo yameshajitokeza ambayo Konde alishafanya mara kadhaa kwa ajili ya Kajala? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.